Nianze kwa kusema asante Mwenyezi Mungu kwa uimara kuendelea kupambania afya yangu. Leo ni siku nyingine tena. Karibu sana kwenye Live Talent. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka Dar es Salaam. Hii hapa ni CMB Bright TV. Popote pale ulipo duniani unaipata tu kwa njia rahisi zaidi. Ingia pale YouTube, andika CMB Bright TV, kisha unapata huduma za taarifa zetu mbalimbali. Karibu sana, usiache kushare, kulike, kucomment na kusubscribe pale, alafu unakuwa jirani mwema kabisa. Leo bwana, nina ushikaji hapa ndani kwenye Live Talent. Hapa ndo pale ambako tunakutana na watu mbalimbali wenye talents. Wana dance, wanaimba, wanafanya vitu mbalimbali, basi tunawaleta kwenye Live Talent. Na leo tumepata mgeni kutoka kwenye muziki wa Bongo Flava, anaitwa LAX B. Nikukumbushe tu, miaka kadhaa iliyopita aliingiaga bwana kwenye 18 za GIGY Money, yakatokea maneno mbalimbali hivi. Sasa leo nataka kufahamu pia kuhusiana pale pale alipomaliza GIGY Money, sisi tunakwenda kulianzisha tena. Lakini kulia kwangu kule ni naye ndugu yangu. Bwana, karibu sana Mkorea mweusi.
Ya, nimeingia ndani ya mjengo ndani ya CMB Bright TV. Tumkaribishe ndugu yetu kwa mara ya pili tena.
Bwana Rax, karibu sana mzee.
Asante, nashukuru sana.
Mkorea leo bwana nimekuita leo rasmi sasa kwenye Live Talent hapa.
Na mimi nimeitika.
Tuangalie kidogo game linasemaje. Bwana Rax, kwanza pole na majukumu ndugu yangu.
Asante, asante pia niwapongeze kwa jitihada na maendeleo yenu hivi. Nashukuru Mungu kwa kila jambo.
Tunapambana na sasa hivi mtaani bwana tunanyoshewa vidole sana CMB Bright kwa kuendelea kusupport. Yaani tunyoshewe vidole kwa lengo baya kwamba tuna moja ya TV ambayo ina support vijana, hawaangalii ni nani ni nani, basi ni CMB Bright TV. Leo umedondoka kwenye platform ya Live Talent. Asiyekufahamu tu kwa ufupi labda.
Asinifahamu mimi kwa jina naitwa LAX B. Hilo ndo jina maarufu ambalo kwenye tasnia ya muziki wengi wamekuwa wakinifahamu hivyo, na ndo nilivyo na ndo navyoitwa. Kwa hiyo kwa asinifahamu nadhani hiyo inatosha tu kumtambulisha na kunifahamu kwa jina la LAX B.
Mkorea mweusi bwana Rax, ukimwangalia hivi kwa haraka haraka unaweza kusema vipi tena? Mbona kama balaa limetujia hapa ndani? Lakini nikuibie tu siri bwana, huyu jamaa bwana aliingiaga kwenye beef na GIGY Money.
Na
Sasa GIGY Money alieleza kwa pati yake, tukasema tutampata wapi Rax B? Nikawa nawasiliana naye mara huko Kigoma, mara hivi, mara hivi. Sasa amerudi nikamdaka bwana kumleta hapa. Mkorea unamfahamu GIGY Money lakini
GIGY Money nampata na akili zake zinazomtosha mwenyewe.
na akili zake zilivyo. Sasa Lax ilikuwaje kwanza? Hebu tupe story kidogo. Yaani ilikuwaje ukaingia kwenye 18? Ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni mahusiano?
Hebu ngoja kwanza nivue miwani.
Sawa.
Maana yani ukinigusa kwenye hiyo story ni story ambayo inaleta picha fulani ambayo yani naona kama picha la Kindi mimi mwenyewe.
Kama picha linaendelea wanasema.
Ushae kucheza picha alafu kwenye picha usijijue kama wewe ndo mcheza picha.
Hakika.
Wewe unaenda lakini kama sio mcheza picha, kwa sababu ni story ambayo sometimes kama ndoto, sometimes ndo hivyo, ni kweli ishatokea. Gigi ni mtu fulani ambaye kwanza hatafasiriki.
Haeleweki yani wanasema.
Haeleweka na mambo mengi tu anayojua yeye kama akili yake ilivyo. Kwa hiyo nilijikuta nimeingia kwenye 18 zake. Naweza kusema yeye ndo aliingia kwenye 18 zangu kwa sababu sijui hata nianzie wapi niishie wapi kutokana na kitu alichokifanya.
Kuwa huru, watazamaji wa CMB wanataka kujua kile ambacho labda kimejificha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuwa huru.
Sio kwamba labda na mimi namhofia, lakini story ipo hivi.
Mhm.
Hasa hapa nitaiweka wazi ili kila mtu ajue kwamba ni kitu gani ambacho kilitokea, kwa sababu watu wengi walimsikiliza yeye tu.
Sawa.
Na mimi caption ya mwisho ya GIGY Money aliandika kwamba kulewa kwangu hakuhusiani na mziki. Sasa nikirudisha story nyuma yalotokea studio nikasema leo Lax, leo kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, sawa. Unajua kila mtu, sisi binadamu tupo hivi. Kwa mfano labda nimeongea mimi hapa, watu wakanisikiliza, wataniamini mimi.
Sawa.
Na akimsikiliza mtu mwingine watamwamini yeye.
Sure.
Si unaelewa?
Nakuelewa vizuri tu.
Kwa hiyo GIGY Money mimi nakumbuka ilikuwa kwenye harakati za kurekodi, ilikuwa ni kurekodi ngoma yangu ya bodaboda.
Ile ambayo umeshoot pia na video, yes?
Nimeshoot video nadhani ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei. Wakati nafanya harakati za maandalizi ya wimbo, mimi nimekutana na GIGY Money.
Baada ya kukutana naye kwanza nilimcheki kwenye simu. Kaambia bana Gigi, kuna 1 2 3 nataka nifanye.
Hajazungumza hela hapo, dadangu namfahamu kidogo.
Yule bwana hela kama amezaliwa nayo kwanza. Maana ukiongea chochote tu, yani kwanza achana na swala la hela. Yule mnaongea kwanza, point ya kwanza ni matusi, yani matusi kama salamu.
Sasa mimi labda ni kabla hujafika mwendelezo ulikuwaje, mimi nataka kujua kwamba ulipataje contact naye ama ulikuwa unafahamiana naye kabla ya project?
Gigi nilikuwa sifahamiani naye sana kabla ya project. Lakini si unajua tutatembea studio tofauti tofauti.
Yeah.
Gigi nakumbuka nimekutana naye kwenye studio ya
MJ Record.
MJ Records ambao sasa hivi yuko mdogo wa Kizacha anaitwa Daxo Chali.
Okay.
Ndo sasa hivi anakimbiza. Ndo tumekutana pale katika, unajua wale kuwakuta kwanza watu kama wale na kwa nadra. Lakini nimemkuta pale, alikuwa na nani huyu? Alikuwa na Maro naye alikuwepo pale.
Okay. Wakati anajitafuta tafuta naye Maro arudi tena sasa.
Sasa sijajua kwamba nia ya kumpeleka pale ilikuwa ni nini. Mimi nimewakuta tu pale kishikaji, nimesalimiana naye. Sasa kwa sababu ni mtu mmoja anafanya vizuri kwenye industry ya muziki, nikamfuata Gigi, nikamwambia bwana mimi nina 1 2 3. Akanambia basi hatuwezi kuongelea hapa.
Alikuwa mzima kabisa au?
Mzima, mimi namuona mzima. Kwani Gigi basi vitu vingine anajichetua tu muda mwingine.
Namjua dadangu, namjua.
Kwa hiyo nikamwambia basi haina shida, kama umenipanga nachukua contact yako lakini nitakutafuta. Akamwambia wakati ananiaga anasindika na matusi. Wewe shambo ule wako nitafuta kwa mambo mengine, unajua hizo Basi mimi nikachukua contact yake ndo nikaenda, mwisho wa siku nikampata.
Gigi bwana,
Kwa hivyo ndo nilipopata contact naye.
Okay.
Yeah.
Na hebu tuzungumze sasa mlipokutana kwa ajili ya kufanya project, then likazuka la kuzuka hapo.
Ikaje?
Sasa hapo sasa ndo mtihani ukaanzia. Kwanza nikamcheki mara ya kwanza. Kwa kwanza nimemcheki ananiambia niko busy kama unavyojua. Niko busy nitakucheki baadaye. Nikasema poa. Baadaye nikasikilizia ikawa kimya. Hajanipigia wala nini. Siku nyingine nikaona sio kweli. Nikampigia simu tena. Nampigia simu akanambia ngoja nipo kwenye foleni hapa nashindwa kudrive huku naongea naye.
Gigi huyo.
Gigi huyu. Nikamwambia basi poa, haina shaka. Mimi si ndo na shida.
Yeah.
Nikasema haina shida. Baadaye tena nikampigia simu. Unasemaje?
Hajawahi kupoa yule. Yaani hata kama issue ya deal.
Gigi, yani ule mwanamke bwana. Yaani sauti yake tu. Unasemaje? Yaani kama vile mna ugomvi wa muda mrefu rafiki yangu. Hatuna ugomvi wowote, ndio hivyo tumekutana. Unasemaje? Nikamwambia bana mimi na project 1 2 3. Project gani hiyo? Nikamwambia kuna project nataka nifanye na wewe. Idea ni boda boda. Boda boda ndio kitu gani?
Bora. Kama ajui yani.
Sasa nikamwambia sasa Gigi, naona boda boda hujui kweli nini. Wewe nielezee bwana, nenda kwenye point. Si unajua zile.
Hatakagi mambo mengi.
Nikamwambia baridi, kuna project moja nataka nifanye na wewe. Idea ni boda boda. Tunafanyaje? Wewe una hela kunilipa wewe?
Na nilijua tu lazima atazungumza kitu kama hicho.
Hapo sasa unajua kuna mtu anaweza kukukatisha tamaa ile tu kwamba kuna hela wewe una hela ya kunilipa mimi. Tayari yani ashakutoa kwenye kundi fulani kwamba ana makundi fulani ambayo anajua akiongea na mtu anaweza kafanya naye kile.
Ikivutwa yani yale makundi ya simu moja. Si ndio Mkorea simu moja, unajua kuna mtu akakupigia simu moja.
Ndivyo ilivyo. Kwanza ukilisikiliza hata jina lake lina umate umate hivi, Gigi Money.
Gig Money.
Kweli hapo ndo nikaanza kujua kweli hii ndo maana ya Gigi Man.
Na wakati unamtafuta alikuwa kiki, ana ngoma inaitwa Gig ni Kiki.
Gigi ni kiki ndio alikuwa nayo tayari kwa shafanya.
Kwa na wewe ukataka kupita na ule upepo sasa.
Nikataka kupita na upepo wake, nikasema hapa nikipita na huyu hapo nimepanda juu.
Nimesogea. Sasa baada ya hapo kufikisha project yako
Baada hapo mimi nikampanga, kanambia wewe una hela ya kunilipa? Nikamwambia Gigi, kwani bei gani? Na mimi nikajikuta ile kwani bei gani?
Wewe unavimba.
Yaani swali ujue mpira unavokuja ndo unavoudaka au kupunch.
Sawa sawa.
Ukipigwa shuti kali unaendana nalo hivyo hivyo. Na mimi nikamuuliza kwani bei gani? Akacheka kwa dharau. Akasema wewe hukumu naona nyodo eh.
Unaletea nyodo
Sasa hao unatoka Kigoma nini jamii ya Baba Levo.
Ya kila sawa.
Nikamwambia wewe niambie kwani bei gani unahitaji? Nikamwambia mdogo wangu sikiliza, mimi najua hela ya kunilipa hauna. Unataka video tu, audio tu au una video? Nikamwambia sasa hapa nikajiuliza nikimwambia video na audio hapa itakuwaje?
Kwa safari nyingine.
Safari nyingine hii. Sema kiume tu, nikajitutumua. Nikamwambia mimi nataka vyote. Na audio na tufanye video na tuipandishe kabisa.
Wewe niambie tu tunafanyaje?
Kaambia niandalie milioni 2.
Kavu ya.
Kasema toba.
Hapo simu hujakata.
Milioni 2. Hapo tuko fast, sio maongezi kama sasa hivi tunavyoongea kwa kurelax.
Yaani hapo kashataja milioni 2 hapo anakusikilizia.
Milioni 2. Alivyohitaji yani, Gigi kweli Gigi. Milioni 2. Nikamwambia dada yangu mimi naitoa wapi milioni 2?
Ningekuwa nayo hiyo si.
Usawa wenyewe huu. Naipata wapi milioni 2 ya kukulipa kwa project moja? Fanya basi kama nanisaidia mdogo wako, mimi mwenyewe najitafuta nitakusaidia.
Sasa ukaanza kutiatia huruma sasa.
Hapo sishaona amenizidia, aishazidia, sasa nafanyaje?
Naona maji yamezidi unga.
Wewe mjinga wewe, kumbe hauna tahera, unapigisha kelele tu. Shaanza tayari, sishatoboa maji hayo. Unajua,
Unaacha tu aongee.
wewe una shilingi, sema na shilingi ngapi? Nikamwambia bana, mimi kwa kweli Gigi naomba unisaidie. Mimi laki zangu hizi.
2.
Hapo sijui kama laki 2 alisikia, maana nisikia tu twi twi.
Simu ika
Yaani kwenye milioni 2 ulitoa 02 hapo.
Nitoa 02. Nikamwambia mimi na laki hizi mbili, nasikia tu twi twi.
200,000.
Simu ikakatika. Nikasema sasa hapa nafanyaje? Nikamcheki tena busy, nikamcheki busy. Baadaye akanitafuta mwenyewe. Baadaye.
Kaona ngoja nimsaidie tu.
Ile nakumbuka ilikuwa mida, ilikuwa mishale ya, ilikuwa asubuhi asubuhi kama saa 4 hivi. Akanitafuta, ilikuwa kama saa 12 kama sikosei, jioni.
Okay.
Amenipigia simu na mimi nipo kwenye makelele.
Hapo bajeti yake aliona haiko sawa, ngoja nimtafute huyo.
Nimepokea sasa ile simu. Wewe uko baa nini mshamba wewe? Sasa niko baa wapi tena?
Shida nini tena?
Nipo kwenye makelele, si unajua Kariakoo. Mimi zangu Kariakoo na mambo yangu, amenipigia simu makelele kibao. Nikamwambia hamna, sipo baa, hebu ngoja nitoke kidogo na kupigia simu. Wewe unanipanga mimi? Wewe unaweza kunipanga? Yaani kama ugomvi, unajua Gigi kama yani mnafanya jambo. Hata kitu kidogo tu mnaongea. Yaani mnaongelea humu ndani, lakini anayefaidi sauti ni wa nje.
Anaongea sana.
Sio, unaelewa? Unajua kelele zikiwa nyingi wewe karibu usikii.
Ya, ni kweli.
Wa nje ndo anakuja kusikia. Yaani mnaongelea hapa lakini anayefaidi wa nje. Nikatoka, nikamwambia bana mimi natoka hivi na kupigia simu. Akakata. Baadaye nimetoka mida mida nikampigia simu. Haya, leo naambie wewe una bei gani? Nikamwambia nikwambia na laki 2. Mwachana na habari za ushamba wewe laki 2, wewe laki 2 kitu gani?
Anaona kama unamnyanyasa.
Sasa nikaona mimi nafanyaje? Nikasema hapa cha msingi ngoja ni basi nijichange change niongezee. Nikamwambia basi sikiliza dada yangu, mimi najichanga nitafanya laki ngapi? Laki 3. Laki 3? Sikiliza mdogo wangu, kama unataka kufanya kazi na mimi tafuta milioni 1. Uwezi kata simu yako. Wewe kama hapo unafanya.
Unapambana sasa. Unataka umshirikishe Gigi.
Sasa unataka kupambana lakini ndio hivyo, yani ile hela kuipata milioni 1 changamoto.
Sasa baada ya hayo yote ambayo yalitokea, ulivyoona pia kumpata Gigi imekuwa shida na nini, ulimshirikisha nani sasa? Mimi nataka mpaka tufike kwenye ile tukio lile kwamba umeenda studio ukaingiza vocal na Gigi afu unamkuta yeye yuko njui.
Yaani kwanza hapo nilikaa mwenyewe nikatafakari. Nikasema sasa nafanyaje hapa? Nikaona kwa sababu nilimpata MJ Records, naweza nikaenda nikampata tena pale. Sasa hapa sio kumpigia simu tena.
Kule kule.
Nikaamua huyu wa kumshtukiza, naenda na mizigo yangu, nikifika pale nabwaga.
Plan B wanaita mkole ushawahi kutokewa na plan B?
Kwenye maisha lazima uwe na plan A, B na pengine na C na D kabisa.
Ukiona yeye inaenda kushoto,
Unakimbilia kwenye B.
Ujue Mkorea, nikwambie kitu. Hela bwana kama ina mashetani.
Kweli kabisa.
Mtu anaweza kukwambia laki 2 kwenye simu. Kama mnaongea laki 2 kwenye simu lakini akawa hakukubali.
Hakukubali.
Lakini ukienda nayo hivi bwana laki 2 hapa tunafanya kazi hatufanyi.
Anachukua jambo linaenda.
Nasema kwanza itingulie, unajua.
anaona niache.
Sasa siku moja mimi natoka zangu nikasema ngoja niende MJ, nimeenda. Nafika pale pap, nikamkuta kama zali yani. Sijawasiliana naye, sijafanya kitu naye chochote.
Ukasema leo si ndo leo.
Nimemkuta pale. Nimemkuta pale yuko na washikaji wako vizuri tu, anapiga simu ile, nafika pale namsalimia, hanijui tena. Picha linaanza hanijui yani. Mimi nimetoka kuongea na yeye juzi tu hapa, nimeongea na yeye.
Na namba ukanipa.
Na namba umenipa. Wewe tumeongea habari gani? Wewe kweli tumeongea mimi na wewe. Afu wewe dogo wewe una matatizo wewe.
Unashangaa.
Gigi vipi huyu au ukachanganyikiwa? Afu Hivi mixer kama kalewa. Nikasema baridi tu. Kaambia sikiliza sasa dada yangu. Mimi nilikupigia simu 1 2 3 tukaongea na tukaishia hapa. Mimi bwana nimejitahidi, nimejikusanya, hii hapa 250 nilikuwa nayo cash.
Nipata hii hapa
Hii hapa mimi nataka tufanye kazi. Kama kuna chochote kitaongezeka, mimi basi nitajipanga panga. Ila mimi hela hii hapa tufanye kazi, tunafanya audio na video. Kanambia wewe sikiliza mdogo wangu.
video.
Tena usilete mapepe kabisa na mimi hapa. Si unanijua vizuri? Nikamwambia dada yangu mimi nakusikia. Sasa kama unanisikia ndo unanijua. Tunafanya kazi. Tukifanya kazi sio kwa hii hela. Hii hela ni kama yani sijui nikwambiaje.
Hii kama umenipa yani.
Kama mmenipa tu, lakini hela yangu mimi iko pale pale. Nikamwambia sasa sikiliza dada yangu, tufanye kazi kwa moyo mmoja. Mimi nisaidie.
Hapo kwa kuwa kaiona sasa ile 250.
Hapo kashaiona, si unajua hela uchawi.
Unaiachaje kirahisi rahisi?
Hela uchawi. Uchawi, yani hela uchawi. Kaambia mimi nafanya. Tunafanya lakini utanipa hela yangu. Hii hela yani kama vile ndo tumekutana hivi unanipa hela ya chai. Kaambia Gigi 250 hela ya chai usawa wenyewe mama huko. Kweli hela ya chai.
Kwa
Nikamwambia wewe mwacha mambo yako bwana. Anachekelea tu.
na ulikuwa unataka kufanya pale pale MJ.
Na nilitaka nifanye pale pale MJ Records. Sasa changamoto tumeingia pale. Kwa nikakubali sema basi tunafanya, lakini sikiliza. Wewe si nishakwambia ujichange change upate hata milioni 2 na hauwezi kupata. Basi sikiliza. Akashuka kabisa kanambia sasa sikiliza. Wewe unanipa 250, mimi nachukua. Tafuta 750.
Iwemu kabisa.
Iwe milioni. Kwa Mungu nilikaa pale nikainama nikajikuna kichwa. Unajua unaweza kupoteza hela mfukoni afu kaitafuta kichwani.
250 ushampa hapo.
Sijampa hapo, nataka kumpa sasa ndo na sita sita na sasa
Unawaza.
Naangalia nitoe nisitoe.
750 mimi natoa wapi? Hela yenyewe hii kuganga ganga, hatuna wadhamini wala nini, tunafanya mziki wenyewe tu. Unapambana ufanye harakati zako upate hela uje kufanya kazi. 750 mimi naitoa wapi? Bana, tukaingia mpaka pale. Ujue pale MJ Records pale ukiingia tu kwa nje kwanza kuna kwa wanashikaji wasanii kibao wanatokea na nini. Ukiingia pale uwanja ni mkubwa. Studio, ujue studio ya MJ Records ni kubwa.
Kubwa, yes.
Ni kubwa sana pale. Kwa hiyo tukaingia pale amekaa kwenye sofa na mimi nimekaa pale. Hem, kaa hapo kwanza. Tukakaa sasa tunapiga story. Hapo ushikaji kidogo, unajua mzigo si upo.
Hapo
Unaanza.
Mzigo.
250 tayari ushampa bado?
Sijampa. Nampaje mtoto wa Kigoma mimi hapa? Nampaje?
Kwa alikuwa anakuweka kwenye njia.
Haraka haraka.
Anapeleka kwenye reli.
Ehe, mkaa hapo kwanza baridi. Kaka hapo tukaanza kupiga story. Wewe sikiliza, wewe hela unayo? Nikamwambia bana ndo nilivyokuelezea bwana, hebu mfanyie mchakato. Tukashuka shuka mpaka 600.
Kutoka kwenye milioni 2 huko.
Nikasema 600 kutoka milioni 2 wapi? Nilianza milioni 3 huko akashuka milioni 2 ndo hivi.
Milioni 2 mpaka milioni 1.
Nikamwambia sasa wewe kwa sababu nini 600. Nikasema kwa sababu amefika 600 ngoja nimchekeche, akifika 500 tu nitakopa.
Tumalize jambo.
Nitakopa tufanye kazi. Kwa sababu mimi nina shida, nitakopa. Tukaongea ongea fresh. Akamwambia basi leta kwanza hiyo hela.
250.
Sijaongea na producer. Hatujaingiza chochote. Nikamwambia lete hiyo hela. Sema huu hapa naingizwa mjini. Ujue kwanza ishanikuta, ujue hiyo mara ya pili ingenikuta sasa kuingizwa mjini. Maana ishanikutaga. Hata na Zacha mwenyewe anaelewa kisanga kichonikuta mpaka nikafika studio kwake pale. Kuna mchakato ulipitaga hapo, yani sijui hata nisemaje. Kwa kama mara ya pili hiyo nitaka kunikuta. Kaambia hapa hapana. Kama vipi tuingize, naongea na producer hapa tunafanya project, ukimaliza nakupa hela yako hapa.
Nakupa hela yako.
Au nampa producer ashike hela. Ukimaliza kufanya kazi basi. Akasema basi nafanya. Baridi. Jackson kaongea naye fresh, Jackson Chai. Kagonga beat. Beat amegonga, yeye nilishaongea naye fresh tu. Gonga beat. Gigi sasa aende kuingiza vocal.
Ingiza vocals achukue lake hapo.
Mama yangu. Katepeta.
Alikuwa maji.
Kalewa.
Sasa hebu subiri kidogo. Ina maana wakati huu wote ambao ilikuwa mnazungumza, mna bargain mpaka mkafikia mwafaka, ilikuwa bado network yake inasoma au tayari ilikuwa iko low budget?
Unajua Gigi, yani sio rahisi kumtafasiri kwamba yani unaweza kumuona mzima hivi lakini amelewa, sijui analewa nini yani.
Alewi vile yani vile.
Yani unaweza kumuona mtu ni mzima kabisa hivi mnaongea fresh lakini yani kama tayari kashalewa. Sasa mimi nimemzoea katika mazingira yao na mkutaga hivyo muda wote. Kwa hiyo siwezi kumtofautisha kwamba huyu kalewa kidogo, kalewa sana au hajalewa kabisa. Mimi nimeona tu tunaongea stories za kawaida na nini fresh, tumeyapanga kila kitu kiko kwenye mstari. Muda wote kwanza kumuona katulia tu yuko hivi. Unaongea na kujibu anafanya hivi. Lakini mnaongea kabisa vitu na vinakaa. So utasemaje kwamba Maana mimi sijaona kinywa wala nini, lakini mimi basi Gigi zamani tu uingize vocal beat hapa andika.
Biti hiyo hapo.
Anaweza sasa kuandika kwenyewe? Hawezi. Na maana mdogo wangu hujaandika. Niambia wewe, mimi nishaandika. Verse yangu mimi nishaandika. Verse yako sasa andika basi tufanye kazi.
Tia vesi yako hapo wewe.
Beat kwanza ilikuwa wapi?
Kati biti anaisikia.
Beat nalisikia. Sema sikilizia, sema hiyo kazi mdogo wangu itakuwa kazi kubwa. Maneno mix up ni pamba pamba nini ile. Si unajua minyama kibana changanya.
Na wewe hutaki maneno, tia vocal.
Mimi sitaki maneno, tufanye kazi. Gigi beat hapa. Akina Daxo wenyewe anaambia bana fanya kazi na mdogo wako hapa bana. Sasa kwambia mimi hela nimempa tayari Daxo Chali.
Kwamba kishatia hapo
Daxo anayo hela. Nimempa bwana yeye. Akishati ya vocal akimaliza tu unampa.
mpe lake.
Hata kama itapotea hajafanya video nitafanyaje? Sawa, lakini ili mradi kazi ya kwanza atakuwa ashafanyaje?
Tayari imeshaenda.
Ashafanya, ishaenda, umeona? Hakufanya, akazidiwa. Yaani mimi naweza kusema alizidiwa kwa sababu hakuweza kufanya.
Itakuwa kuna mambo mengine labda alitumia.
Sasa ugomvi kaanza mimi na Daxo. Naambia sasa Daxo inabidi urudishe hela.
La.
Sana kurudisha hela vipi?
Na kitu hilo uliniambia ya Gigi.
Wakati ya Gigi. Hapo ndo msala ulipokuwa mkubwa sasa. Gigi kazi afanye. Na tumekubaliana kwamba afanye kazi.
Ndo apewe hela.
Apewe hela. Daxo anamwambia basi nirudishie hela kama huwezi kufanya kazi. Kama vipi mwanangu, wewe nenda utakuja kufanya naye kazi siku nyingine.
Siku nyingine.
So dem mwenyewe miayusho mwanangu sasa hivi tayari ana vitu vyake hapa, labda anawaza mambo mengi. Sasa anawaza mambo mengi wakati mimi nishatoa hela tufanye kazi.
Sasa wakati huo labda mtazamaji anataka kujua kwamba Dax ilikuwa tayari ulishamlipa hela ya producer ama ilikuwa mlizungumza kishikaji?
Sio kishikaji, hakuna ushikaji pale. Sio ushikaji sana. Tumeongea, tulikuwa na maongezi ya awali.
Sawa sawa.
Lakini makubaliano na kufanya kazi na acha hela pale. Maana kila kitu sikashikilia yeye.
Yeah.
Yeye amefanya, ametengeneza biti na yeye, kila kitu anacho yeye. Lakini nikitoka pale niache nini?
Hela.
Niache hela. Na tayari 250 anao mfukoni. Kwa anajua uhakika mimi hela yake lazima nitampa tu.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa 250 alikuwa nayo ya mtu.
Sasa mwisho wa siku nikaona kupitia Insta story ya Gigi bwana. Mwaka jana ile.
Ndio.
Wewe anazungumziwa Lax namjua mimi. Mbona balaa hivi mzee? Aliongea mengi, aliongea simu zilihitaji sasa baada ya Gigi kwenda live story pale kuzungumza huku kuna kijana na nini. Yaani akazungumza vitu vingine ambavyo havipo.
Aliongea mambo mengi sana. Kwanza baada ya pale 250 yenyewe kwanza, yani ulipaswa hata ungeniuliza kwanza 250 mwisho wa siku ilikuwaje? Kwanza ile hela
Mimi nilikuwa nakuweka kipolo kwanza, ujibu kwanza hilo swali alafu mimi nikurudishe nyuma hapa kwa sababu
yani Gigi nilivyo mimi mwenyewe niliona live story pale kashare nini fresh kaweka. Kaongea vitu kibao sana. Vitu kibao. Alafu nikiangalia vitu vyenyewe anavyoongea ni tofauti na ukweli na uhalisia.
Havipo.
Yaani ameshindwa kusema direct kwamba bana wewe mtu tuliongea 1 2 3 nikataka kufanya kazi mimi mwenyewe nimezidiwa nikashindwa kufanya naye kazi. Hajaweka hiyo. Kaongea maneno kibao, mambo kibao ambayo hahusiani hata na story inayozungumza. Yaani mpaka nikashindwa kuelewa kwa nini anazungumza vitu kama vile pale.
Bana Mkorea huyu jamaa ana track pamoja na video inaitwa Bodaboda ambayo humo ndani ndo alitakiwa kushirikishwa mwanadada Gigy Money. Unanielewa? Kwa story yake tu mpaka sasa hivi ina maana 250, ile 250 sidhani kama ilirudi tena.
ya ile lilala ugenini ile.
Irudi wapi?
Ile lilala ugenini.
Haijarudi.
Ile hela Daxon kana mpigia simu. Nikamwambia mwanangu vipi sasa Gigi anatokea lini? Mwanangu Gigi mwenyewe mwanangu ulivyoondoka mwisho wa siku kaniganda hapa nimempa 150 nimebaki na 100. Sasa nabaki na 100 ya nini na Gigi kaenda na 150 kaifanyia kazi gani?
Kwa kazi gani?
Au ya mafuta.
Ehe, ugomvi mwingine sasa, subiri basi nitamcheki atakuja mtafanya na nini. Nikamwambia lakini umekosea. Afu hiyo 100 wewe umechukua kwa sababu gani? Kwa sababu mimi tushaongea, kuna maongezi tumeongea mimi na wewe.
Ya.
Okay.
Hiyo 250 ilikuwa mtu mwingine.
Ya mtu mwingine.
Ilikuwa hauko share kabisa na hiyo hela. Afu kuhusu hela yako sisi tushaongea, tushaweka mambo sawa. Hiyo 100 umechukua nini? Sasa mimi na yeye naona kama ile 100 yenyewe inawezekana hakuchukua, atakuwa alichukua mwanadada yule pale, lakini hakutaka kuweka.
Ya kuweka sawa.
Kuweka wazi.
Sasa Gigi mwisho wa siku anaanza kulalamika, oh sijui nini na nini, huyu udogo, sijui nini na nini, tumepanga mambo hivi, naye kaenda tofauti. Sasa tofauti yangu mimi iko wapi?
Gigi alisema pale kwamba mmerekodi lakini mwisho wa siku kazi akabidi aende kule kwa producer ifutwe sababu wewe ulienda kinyume na nini.
Sio kweli, sio kweli, mimi nimechonga biti pale nimemaliza.
Na kuhusiana na kusema kwamba mlitoka mkaenda klabu akalewa mkamsachi sijui na timu yako na nini.
Ile ilikuwaje? Yani ilikuwaje mzee wangu?
Hapo ndo ni wangu wa kicheko.
Mwenye kasema Lax ameanza lini tena hizi habari za kupiga watu tena?
Ujue mimi.
Hapo wakati ule ana crown, alikuwa na ile crown nyeupe.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Mudizo. Ujue mimi na unajua Gigi ni star. Mi kwanza
Sure.
Yeah, ni kweli.
nisikatae kuhusu hilo, nampa heshima yake.
Kweli.
Dada yetu ametutangulia mbali kimziki, hata kiumri mi bado kwake. Kwa Gigi mi bado. Gigi mi nimeanza kumsikiliza kitambo tu, na yule pale unajua akifanya kitu, akisema jambo, watu ni rahisi kwenda kumuhoji na kupata details zake.
Ni kweli.
Sawa.
Ujue maana ya jaji au maana ya hakimu ni pale anapokaa na watu wote hawa,
Wawili.
Wawili.
mlalamikaji na mlalamikiwa yule, yani mshtakiwa.
Sawa.
Hapo ndo anaweza kupata ukweli.
Sawa.
Sidhani kama nikionana na Gigi hivi kwenye interview moja kama naweza kuongea yale maneno aliyoongea, alioshare kwenye Insta story.
Ambaye aliongea siku ile.
Kwa sababu anaongea vitu vya ajabu, mara tumeingia, si tumemsearch, si mimi na ubavu gani? Kwanza Gigi pale muda mwingine anatembeaga na mabodyguard. Mimi naingiaje pale mwili wenyewe?
Sasa si mwanae tayari ushikaji ulikuwepo.
Sawa, ushikaji mpaka kwenye kuchomoana nini ndugu yangu?
Bwana, tukiachana na hizo taarifa Mkorea, ukiachana na taarifa za Gigi ndugu yetu bwana, pia kilichomleta hapa ni kuja kuzungumza haya ambayo tunazungumza. Lakini ile project ya bodaboda ilienda na amefanya poa. Kwa upande wako mziki sasa hivi ukoje yani?
Mziki mi kwanza namshukuru Mungu mpaka sasa.
Au Gigi alikutoa kabisa kwenye reli?
Hapana, hapana, naweza kusema hakunitoa, ni alinipa changamoto tu. Unajua unapopata changamoto ndo unajua jinsi gani ujitafute kwa mara nyingine.
Sawa.
Kweli kabisa.
Gigi amepata changamoto kama hivyo, ameshare na watu na nini, watu wamejua kitu cha tofauti kabisa. Lakini kitu ambacho naweza nikaambia mashabiki wanaonisikiliza
Na wanaokutazama pia kupitia CMB Bright TV.
na wanaonitazama ni wajue kabisa kwamba Gigi ameshare story kwa sababu ni star, watu wengi wanamsikiliza. Ndo kama mwanzo nimeambia kwamba star anavyokuwa na story fulani, watu wengi wanamfuata, wanamhoji na wataamini kile anachokisema.
Sawa.
Lakini kiukweli kabisa Gigi alichokisema ni tofauti na makubaliano na ukweli ulivyokuwa. Huu ndo ukweli kwamba Gigi alishindwa kufanya kazi yangu, na mwisho wa siku mpaka ile bodaboda yenyewe hatujafanyia tena kwa MJ pale.
Mimi ndo ilikuwa nataka niulize hapo kwamba project ya bodaboda imefanyika, but the first time ulitaka kufanya na Gigi then
Nikasirika.
Na Gigi, yes.
haikufanyika.
Yeah, pale MJ Records.
Nilikuwa nataka kujua sasa ilifanyika wapi?
Ile kazi baada ya hapo nilienda kuifanyia sehemu moja inaitwa Mbezi, huko Mbezi mwisho. Fanyia kwenye studio moja inaitwa ni studio moja ya Kimlex.
Okay.
Anajiita Kimlex, producer mzuri tu, sema tu ndo kama hivyo. Unajua ndo kama kitu alichoongea 20% kwamba wenye vipaji wengi wa nini? Mafukara.
Yeah, kweli kabisa.
Kuna studio unakuta ni kali, watu maproducer tu wengi wanafanya, wanakuwa hawajulikani, wanafanya kazi zilizokuwa bora, lakini ile support ya kuzipush inakuwa ni ndogo.
Yeah. Kweli kabisa.
Pengine mimi msanii sina jina kubwa, nimefanya kwenye studio ile pale, kazi inaweza kuwa nzuri, nimeimba vizuri na producer kajitahidi kafanya kila kitu kizuri zaidi, lakini unakuta hasikiki wala mimi sisikiki kutokana na kwamba hakuna star ambaye ameshikilia, labda ameshikilia ule wimbo.
Sawa.
Na naam.
Mkorea, unajua baada ya huyu kuingia kwenye mgogoro na Gigi Money, ile ngoma ilitoka. Lakini baada ya kutoka hakurudi tena kwenye mziki mpaka leo tunazungumza naye.
Kwamba hujatoa nyimbo nyingine yoyote.
Kwa hajatoa nyimbo nyingi. Kwa nilitaka pia kufahamu huenda ule upepo, yani alikatishwa tamaa au alienda pia sehemu kujipanga, amerudi sasa hivi wanaotazama wasubiri kitu chochote kutoka kwa Lax.
Kweli kabisa.
Ni kweli nilipata changamoto na ni mwaka sasa sijaachia project nyingine, lakini kitu ambacho naweza nikawaelezea mashabiki, nina kazi nyingi ambazo nimezifanya studio tofauti tofauti, ila hakuna project hata moja ambayo iwe audio iwe video ambayo nimeitoa, ila ni kutokana pia na changamoto ambazo nakutana nazo katika harakati za kupambana.
Ndio. Okay.
Unajua hakuna kitu kikubwa sana au kigumu kama kujitafutia kila jambo, yani unalisimamia wewe.
Mwenyewe, yes.
Kweli.
Unajua unapokuwa unafanya kazi, kwa mfano sisi wasanii wachanga ambao tunajitafuta, kuna harakati ni nyingi sana.
Sawa.
Mimi sijazaliwa Dar, nimekuja Dar kupambana. Means that nimekuja Dar sina kitu chochote, nikitokea Kigoma.
Ukitokea wapi? Ulikuja na kina Baba Levo labda na kina Alikiba au uliacha watangulie kwanza?
Hapana.
Hao walitangulia bwana, wakubwa zangu, wape heshima yao bwana.
Naongea kwa sababu unajua bwana, ukimsikiliza Baba Levo huwa ana appreciate sana KG.
Ni kweli kabisa.
Yeah, hapana, Baba Levo, Alikiba, si nani, hao wote wamenitangulia na pengine hawanifahamu.
Amnaga vile vikao vya undugu, labda bwana tumetoka Kigoma tukutane leaders, ukakutana pale na ndugu yako Diamond Alikiba.
Huwezi, hata kama ungesema mwe na vikao, hamwezi kukutana watu wote kutoka mkoa wa Kigoma mkutane moja. Ukumbi wenyewe utakuwa mkubwa sasa wewe.
Si nyinyi ambao mnawakilisha?
Yaani nyinyi mliokuwepo kwenye industry ya music
Basi hajatokea, itoshe tu kusema hivyo kwamba inaweza ikatokea kwa sababu najifunza kupitia kwao.
Itatokea lakini.
pia labda haijatokea kwa sababu hakuna mtu ambaye ameanzisha hiyo system. Nadhani kama ingeanzishwa hiyo system maybe ingekuwa tayari wanajuana ama wameshakutana.
Yeah. Hilo nalo ni
Ni nani anasimamia kichwa chako kwenye upendezaji?
da.
No, au Mkorea huoni vitu kama hivyo?
Kuna mtu mmoja anaitwa Kadowizi.
Naliona hilo.
Yuko pale maeneo ya Mbezi.
Kadowizi.
Kwa kweli mtu mmoja ambaye kwanza chemistry ya mimi na yeye zinaendana. Na maanisha kwamba
Hivi ni kweli ukiwa unasetiwa setiwa hivi kichwa labda kuna radha fulani unaisikia hivi?
radha gani?
Ayoyote tu labda mtu akiwa anakutachitachi kichwa anauliza tu
Au labda ni mnyooshe Bwana Modizo kwamba akikutachitachi mtoto wa kiume wakati
No, hapana.
wa kiume utofauti labda.
anaziweka sawa na mtoto wa kike kuna utofauti hapo? Yaani kafaraja fulani kanatofautiana.
Mimi kwanza sijawahi kutengeneza nywele kwa mtoto wa kike.
Hata kwa huyo wa kiume ushakwenda saluni kunyoa kawaida?
Yeah.
Ushakusinzia hivi jamaa akiwa ananyoa?
Ile ni hali tu. Wewe unazungumzia upepo. Sasa Modizo ile ule ni upepo, so the way anapokushika
Unafikiri kwa nini unasinzia? Unafikiri kwa nini unasinzia?
Sio kuna karaha fulani
bwana.
Kuna karadha unakasikia mashine ikiwa inapita kichwani hivi unajikuta
unakapata?
Sasa hapa unajua hapa kuna vitu viwili ujue.
una lakini unakwepa swali langu.
Hapa
Swali langu lilikuwa kuna radha yoyote unakuwa unajisikia?
hakuna raha bwana, ni kawaida tu.
Basi sawa tu, maumivu.
Maumivu kwa sababu nywele zinavutwa kwa mbali, kuna maumivu kiasi, lakini sio ya kushtuka.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo jamaa, ujue kwanza nimpe heshima yake. Ujue Kadowizi ni mtu mmoja ambaye kwanza ni mtu wa watu.
Okay.
Ni mtu chemistry yangu na yeye imeendana. Yaani kuna muda mwingine naweza kwenda pale nikamwambia bana, nimeitwa labda naenda kufanya interview, nafanya video na nini, lakini mshikaji wangu mimi sielewi.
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 Kwa hiyo nimuelewa, anasema basi haina noma na nini, tunafanya jambo. Na ile naamini ile saluni yake itafika mbali sana kutokana na kwamba ni mtu mmoja. Kwanza anajua, au unaonaje kwanza kichwani?
Na Mkorea, unajua mimi kuna vitu vingi nataka kufahamu.
Ya, kwenye kujua mimi na appreciate.
Ujue nywele inaingia kwenye category ya fashion.
Yeah.
Nataka kuelewa tukikutana na huyu Kadowiz,
Kado yeah.
Kadowiz, itatakiwa nimuulize. Unajua sometimes unakutana na changamoto, kuna mtu anakuja pale nywele ngumu, lakini anaiseti inakaa kwenye mstari.
Inakaa level.
Kwa hiyo utatusaidia pia kumpata jamaa tuweze kuzungumza naye.
Hilo halina shaka, yani halina shaka kabisa. Yani sijui kwanza kuna kipindi nilisafiri, nitoka kidogo nikasafiri kaka kama mwezi mzima niko nje ya Dar.
Okay.
Nilikutana na nilienda kuna saluni tofauti tofauti. Unajua mimi kwa ndani ya mwezi naweza nikaenda saluni labda mara mbili.
Kuweka mazingira tu.
Mara mbili au mara tatu. Inatokea kuiosha, kutengeneza na nini vitu kama hivyo. Unajua nywele naye ikikaa bila kuosha na kuwa na changamoto.
Wanasema ambaye ana rasta ni sawasawa ameoa, yani matumizi ya nywele yake kama ana mke nyumbani.
Yeah. Zaidi, pengine zaidi.
Kwa hiyo ukioa hapo unakuwa na wanawake wawili.
Yeah, hata watatu. Ile ndio kama kawaida.
Chukua hii hapo bwana. Sasa Mkorea, unajua radha ya Live Talent kuna maswali kidogo ya uchochezi, eh?
Yeah.
Sasa tuna
Lakini kabla kwanza hatujaenda kwenye maswali, mi nilikuwa nataka kuisikia radha ya bodaboda live, hata mtazamaji apate kujua kwamba tunayeongea naye ndio yeye yule wa bodaboda au huyu ni wa bajaji.
Na tuambie sasa mtu akiipenda anaingia wapi aweze kuipata.
Yeah.
Tuanze tulax kidogo tupe radha.
Yaani hakuna kwenye wimbo wa bodaboda mpaka imekuwa sasa mtaani. Unajua kwenye bodaboda ile pale kwenye chorus inafanya mpaka nikipita saa nyingine watoto unasikia, yani naweza nikapita labda nasikia kwa sababu chorus yake ndo naenda hivyo. Yaani nikisema boda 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 boda. Na yani nikipita mtaani utasikia tu mtoto ananiangalia, badala niite jina
Nakuita
na nikiangalia inabidi nicheke tu.
boda boda.
Umeona? Kuna sehemu nimeimba nadhani itakuwa imegusa wengi madereva boda boda.
Mtupe sasa kama kapela hivi.
Kwamba yeah. Mchana Jua kali pesa kuna, kukesha kesha nako mitihani ma michombo ya bosi lawama usinitegewe. Umeona? Kwa hiyo ni kila nikifanya yani mtu akisikiliza kwa mtu anayependa kusikiliza, ujue mziki ambayo inaendana inakuwa kama mapiano, wengi hawasikilizi mziki, hawasikilizi maneno. Wengi akisikia tu beat chui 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 chui, mtu anacheza tu.
Wanakula dundo ndio wanasema.
Anacheza.
Yaani kusema kwamba ngoja aisikilize, labda uimbe ulevi. Ukiimba kulewa kidogo mtu anakiwa na pombe, Lakini kwa mtu ambaye anaweza kusikiliza ule wimbo wa bodaboda ambao nimeimba mimi, ukasikiliza vizuri yale maneno, yani kiukweli ni unaweza ukapata kitu.
Mm. Wanaipataje sasa ambao wanaitazama wakasikiliza sasa hivi?
Kuipata mimi niko YouTube, unaandika laxb_tz. Ukiandika laxb_tz unapata nyimbo zangu zote, unaziangalia, unaweza ukashare, ukasubscribe, kwa sababu subscribe ile pale ndo inanifanya mimi kidogo nizidi kupaa, niendelee kuishi.
Uendelee kuishi.
Kwa hiyo ukiangalia hapa, ukiandika tu laxb_tz nyimbo zangu zinakuja. Unaweza kuandika jina la wimbo, kuna boda boda, kuna tinga, unaweza kuandika sina. Ukiandika tu laxb_tz YouTube unanipata vizuri. Hata Instagram ipo hivyo hivyo.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza swali moja kwamba mpaka sasa hivi ni nyimbo ngapi ambazo umefanya ambazo umezitoa moja kwa moja?
Okay. Mm.
Mpaka sasa hivi nimefanya kazi tatu.
Kazi tatu.
Kazi tatu nimefanya Sina, baada ya Sina nikafanya Tinga, baada ya Tinga nimefanya boda boda.
Na zote umezifanya audio na video.
Zote ni audio na video, sijawahi kupublish wimbo audio.
Okay.
Sawa. Una undugu na B2K? Ushakuambiwa unafanana na B2K?
Yeah, nimeshaambiwa na sio B2K tu.
Mm.
Mi nahisi sijui ni style ya nywele, sielewi. Kwa sababu kuna kipindi fulani mwanangu Kadowizi alikuwa na set nywele yangu na anaishusha hapa. Kinadondoka hapa. Hata ukiangalia wimbo wa Tinga imedondoka hapa.
Okay. Mm.
Umeona? Watu wengi walikuwa wananifananisha sana na nani huyo? Nani? Nani huyo? Anaitwa nani?
Mwimbaji na.
Mwimbaji, msanii nani? Kayumba.
Okay, sawa.
Kabla ndevu hizi na nini, ndevu zangu nilikuwa nafuga hapa tu.
Mm. Nashukuru sana pia.
Kayumba, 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 Kayumba. Lakini nikijiangalia hivi sifanani naye hata kidogo. Sasa wengine baadaye wamehama nywele, nikaanza kurudisha nyuma, nafanyaje? Wewe unafanana na B2K, B2K ndugu yako.
B2K. Sure.
Sasa na wewe tena umerudia. Kwa hiyo sijui duniani wawili wawili, kwa hiyo inawezekana.
Sasa tukiwa tunaelekea mwisho kabisa na huku ndiko ambako tunakuhitaji zaidi. B2K mwanao kabisa.
No.
Hauna ukaribu naye.
Hapana.
Lakini kwenye B2K kuna K ngapi?
B2K kuna moja.
Okay. Sawa, uko vizuri. Au Mkorea unasemaje?
Mimi namuelewa. Mimi nataka kukutoa kwanza nje ya reli kidogo nikuulize swali moja ambalo maybe mtazamaji atataka kujua.
Mm.
Uko kwenye mahusiano?
Tatizo hilo.
Nje ya box.
Umeachika.
Yaani unajua kwenye mahusiano mpaka umri wa hapa kusema kwamba hujawahi kuingia kwenye mahusiano kwa itakuwa ni mtihani.
Uongo, uongo.
Yaani miaka hata miaka yani kuanzia miaka 22, 25 humu mpaka 27 humu hujaingia kwenye mahusiano.
Kuna wakati unaweza ukawa uko kwenye mahusiano lakini hauyajui yanahusiana na nini.
Yeah, lakini
Kuna ndugu yangu mmoja alizungumza kwenye lakini pia kuna wakati unaweza ukasema siko kwenye mahusiano lakini uko kwenye mahusiano, kwamba haimaanishi kwamba ukisema siko kwenye mahusiano kwamba hauko kwenye mahusiano, labda haujaingia kwenye mahusiano.
Mm.
Hapana.
hiyo ni jibu kwamba unajua kutojua changamoto yako nayo ni changamoto nyingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba nipo kwenye mahusiano, hafu hajui anahusiana na nini. Au anakwambia sipo kwenye mahusiano, hafu yupo kwenye mahusiano, wewe mtu inabidi muangalie kwanza.
Tatizo hilo.
Kwa jicho la tatu
Ushawahi kuwadhurumu video vixen wako kwenye kazi zako?
Hapana, ila nachofurahi kwamba video vixen wengi niliofanya nao wengi walipata bahati.
Mm. Yaani baada ya kutoka pale waliolewa au ilikuwaje?
Yeah, ndoa zimetawala, ndo bahati zenyewe.
Wanakupunguzia idadi ya.
Wengi wameolewa, wamepata watoto, wana familia. Nafurahi kwanza mimi najivunia kwa sababu nakuta nafanya video na mtu hajapata mtu. Baada ya video yangu mimi ndo natafutwa. Oh, wewe nataka mtu fulani bwana, vipi namba yake? Namuuliza vipi mama, kuna mtu anataka namba yako, nifanyaje? Nani? Yuko wapi? Mpatie bwana niongee naye. Naongea naye, mwisho wa siku anamaliza, ndoa inapita.
wanakuwa wanandoa.
Najivunia ni katika hilo.
Kaka tatizo.
Na wakati unafanya project,
Kaka tatizo huyo.
Sio tatizo.
Nashukuru.
wakati unafanya project zako, shehe kulala na dancer ama video queen yoyote, wakati hata kwa emergency, yani wakati
Yani ikatokea tu.
Yeah, tumewahi kulala kwa kukosa vyumba, yani kutosheleza.
mnaenda kushuti, sio kulala kwa kukosa vyumba, yani
Kumbe
kunini, unanielewa?
kwa maana ya kudeti?
Ndio maana yake yani.
Ehe.
Hapana, hapana.
Sasa
Hata kwa bahati mbaya.
Hakuna bahati mbaya kwenye kudeti.
Inatokeaga muda mwingine umepiga mitungi nini, afu unakuta from nowhere nini umemshika kunako, afu
Hakuna. Alafu sio muumini wa mitungi.
tunarudi vipi sasa Raksi?
Yeah.
Yaani tunarudije huu mwaka 2023?
Kama nilivyosema awali hapo nimetangulia kusema kwamba sasa hivi kuna project nyingi ambazo nimeziandaa. Mimi mwaka huu wategemee watu makubwa. Na mimi ujue nimekuwa na kila mwaka naachia video moja, video moja kila mwaka. Lakini hii inafanya watu wananisahau. Lakini pia nakuwa sipendi na sio mpangilio wangu kabisa. Ila ni mambo tu yanaenda tofauti. Lakini mimi namuomba Mungu, naomba support ya mashabiki ili mwaka huu nifanye mazuri zaidi kwenye game.
sema
Nahitaji kufanya mazuri zaidi kwenye game.
kwenye huu mwaka tayari uko mwezi wa 7 unaishia hivi.
Sawa?
Labda unamwambia nini mtazamaji? Unamwambia labda ni mwezi wa ngapi ategemee kuona project mpya ikiwa iko hewani kutoka kwako?
Tunakula chuma kipya.
Yaani mpaka sasa hivi kuna project kama 4 zishakamilika, lakini ni audio. Lakini mimi napendaga kuachia vyote kwa wakati mmoja. Na kama vinapishana labda vipishane siku 3 au wiki.
Sawa.
Kwa hiyo siwezi kusema ni tarehe ngapi, sipendi kwanza kuahidi uongo.
Swali la mwisho tu kwako Bwana Raksi B.
Lakini mwaka huu yeah.
Tumeona upepo wa mapiano umefanya vizuri. Unafikiri iko dai kweli utakuja upepo wa tarabu, Diamond aimbe tarabu, Harmonize nani? Yaani uko huo mwaka kweli tarabu ikaja na upepo wake kama ulivyokuja mapiano?
Ni muziki. Unajua muziki, kama ni mwanamuziki mzuri unaweza ukafanya kila aina ya muziki, lakini sasa kwenye tarabu
Naimba tu tarabu. Ndio kaja upepo sasa yani.
Nao si ni muziki pia?
Pap. Upepo wa tarabu.
inawezekana, sijui.
Mfano Harmonize featuring Khadija Kopa, labda Chozi la Mkwe tarabu lakini.
Taarabu. Sio Bongo Flava.
Diamond kule sijui na nani.
Kwa sababu ni muziki, kila kitu kinawezekana. Mimi siwezi kujibu kwa sababu hilo swali ni umeniuliza yani personal, lakini ni la kulijibu linahusu watu wote, watu wengi.
Na wewe mwenyewe upo.
Na mimi nipo kwenye industry ya music. Yeah, kila kitu kwenye muziki, kama una kipaji unaweza kufanya kila jambo linalohusiana na muziki.
Wewe binafsi unatamani tupitwe na upepo wa tarabu yani. Pazito kidogo.
Kwenye taarabu kidogo.
Shaka yako iko wapi?
Na ni muziki pia.
Kwa sababu nao ni muziki pia na unakonga roho.
Ni muziki na angalia kwanza, unajua tarabu hata mahadhi yake yametokea wapi. Lazima uangalie kwanza vitu hivyo. Unajua kuna muziki ambao unaona kabisa kwamba huu muziki umetokea sehemu hii. Ukiangalia waimba taarabu wengi kwanza ni Waislamu. Hebu nitajie wasanii wawili au watatu ambao ni Wakristo wanaimba taarabu.
Sasa hapa mimi nimesema upepo wa tarabu. Nikisema nilete tena majina huu unakuwa mtihani kidogo.
Okay, hapo nilikuwa namaanisha kwamba ni ngumu.
Kuimba lakini.
Ukitaja tutaja akina Khadija Kopa, Yusufu, sio akina nani, wengi utakuta Waislamu. Kwa nini Waislamu? Unahisi kwa nini? Yaani hata ukichekecha, yani unahisi kwa nini Waislamu?
Hilo labda Bwana Modizo ambao
Ni kama gospel, unafikiri kwa nini Wakristo gospel?
anajua upepo wa taarabu ulivyo.
Aha, basi nadhani ushanipata.
Kwa kuna utofauti kidogo, hao wanaimba tarabu kuna rafudhi za kidini kidogo.
Sana, tena nyingi.
Wewe unashindwa kukuimba tarabu.
Unajua kuna maneno
Wewe Rax unashindwa kuimba tarabu?
nikijifunza kwa muda mrefu naweza nikaimba.
Utaweza?
Lakini unajua unaona kama dini ya Kiislamu. Mimi dini ya Kiislamu naamini inakuwa ni ngumu sana, hasa kwenye lafudhi. Na unajua dini ya Kiislamu lazima uanze kusoma kwanza zile herufi zao, na nini, yale maneno na nini uje.
Wanasema una run.
Tofauti na Muislamu, kwa mfano akiwa Mkristo maneno kukariri ni Kiswahili.
Sawa. Una ujumbe gani kwa vijana ambao wanafanya muziki?
Ujumbe ni kwamba kwanza kabisa tuamini kile tunachokifanya.
Sawa.
Ukiwa unafanya jambo lolote, unajua sanaa ni kubwa na ni pana. Kama unafanya music usikatishe tamaa, na wakatisha tamaa wapo wengi sana.
Ni kweli.
Utafanya hiki kwa sababu nikiangalia mimi, yani hapa tu nilipofikia nishakutana na changamoto nyingi sana. Unafanya hiki, unaona hata nywele labda kunyoa hivi, kutengeneza hivi. Akitokea mtu labda anatengeneza hivi, anaenda kwa Mfano labda vijijini, lazima watu watakuwa wanakushangaa, wanakuangalia mara mbili mbili, huu vipi ukachanganyikiwa ukafanyaje?
Vipi huyu? So, au sio mwenzetu?
Si umeona eh? Kwa ule uelewa.
Kijijini lakini.
Kwa unaweza kuwa unafanya muziki au unafanya jambo katika watu, katika jamii ambayo hicho kitu haikitambui vizuri.
Hakielewi.
Kwa kuja kuwatoa kwenye imani ile na kuwaweka kwenye imani iliyokuwa thabiti ni jambo kubwa sana.
Ni jambo.
Kwa hiyo watu tu kwanza tuwe na imani tunachokifanya na tuamini tunaweza zaidi, tuwe na nguvu, tuongeze juhudi na bidii. Lakini zaidi zaidi zaidi, jamii mimi naiomba support. Kuna watu tunafanya vitu vikubwa lakini support ni ndogo, wadhamini hatuna. Hiyo nao ni changamoto ambayo inatufelisha.
Na hapo mimi ilikuwa nataka nimalizie kwenye swali langu la mwisho, nikuulize kwamba kwenye project ulizofanya labda una management ama kama hauna una project, I mean, una process gani za kuhakikisha kwamba unakuwa under management?
Mimi kwanza sina management kama ulivyoniuliza na iko hivyo. Lakini pia unajua management, sisi tunafanya kazi ya kumconvince mtu kwa nyimbo.
Sawa sawa.
Aelewe.
Unafanya muziki mtu auelewe, asikilize na auelewe. Akishauelewa sasa unaweza kupata management kirahisi kabisa. Lakini changamoto ni kwamba wimbo unamfikiaje?
Sawa. Tatizo hapo.
Kwa hiyo support ya kwanza kabisa ni ya mashabiki, kusubscribe, kushare, kuangalia wimbo mara kwa mara, ili hata mtu aliyokuwa juu ashawishike kwenda kwenye account yako na kuangalia.
Na mimi naendelea kuwakumbusha kwa mara nyingine tena, Rax B_TZ YouTube anapatikana hivyo.
Yeah. Yes.
Tumsupport bwana, kijana mwenzetu ameamua kuweka muda kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia unahitaji kufanya naye kazi. Issue ni hizi tu, wanagusaje namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu easy sana, ipo rahisi. Japo nimeweka kwenye platform nyingi nyingi, lakini nitaje Instagram ipo.
Pale Insta ipo pale. Basi hebu naomba tuwapeleke Insta huko nakupataje, alafu namba watachukua huko huko mzee wangu.
Instagram ndo hivyo hivyo laxb_tz unanipata. Na labda nihitaji namba yangu, kuna mtu anaweza kaa labda anaona uvivu kwenda kule.
Sawa?
Namba yangu ni 0655 763 325. 0655 au 76 33 25. Hapo nanipata kwa vema kabisa.
Bwana, nitoe shukurani za dhati kabisa kwa wale wote ambao walipoteza time zao na kuungana na sisi kwenye Live Talent. Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV. Nitaendelea kukukumbusha mara kwa mara bwana kwenye platform zangu za mitandao mbalimbali ya kijamii. Sitaacha kukwambia jambo moja tu kwamba ndugu yetu leo tulikuwa naye anaitwa Rax B, Instagram, Twitter, zima YouTube anatumia hivyo hivyo, lakini kilichompeleka sasa kwenye market mpaka unamtazama kinaitwa CMB Bright TV. All social medias tunatumia CMB Bright TV. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe pale, alafu unakuwa uko sehemu salama kabisa. Behind the camera yuko Sambad Director Pulse.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.